Kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki Nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nika kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui.
Wewe ulikuwa unalia nini?
Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu.
Hamna kitu baba.
Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka. Moyo wa mtu ni kitabu kilichofungwa, ukurasa wa kwanza ni upendo. Nilipoanza safari ya maisha nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua
Hii hela kaa nayo tu. Nimefanya wema sana. Nimefanya wema tu. Ile mimi ninachokitaka ni kitu kimoja tu kwako. Nisaidie namba yako ya simu.
Kwani kakaangu umeniletea huku bure?
Ndio maana nimekwambia haina haja. Sawa, nisaidie namba yako ya simu please.
Hapo umejichanganya, mimi namba sikupi.
Wewe nisaidie namba tuwasiliane, nitakueleza shida yangu nini basi. Please nakuomba.
Na usipoongea kitu cha maana.
Shika hiyo. Kwa basi nitakukall.
Nilipoanza safari ya maisha nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya. Moyo wa mtu ni kitabu kilichofungwa.
Habari.
Nilipoanza safari ya maisha
Za hivi punde kutoka TBC.
Samahani, nilikuwa namuulizia mzee Sarungi. Sijui umemuona.
Kuba wewe unamuulizia mtu mikono mitupu,
unageuka adui.
au unanitaka? Umesikia mi Google Map eh?
Samahani kwa kukusumbua.
Tabasamu si ukweli, wengine
Sio usumbufu tu,
wakificha visu.
umeniharibia muda.
Kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya.
Babinyo lipo huko ulabuni huko limelewa chakali, tena uliwahi lisije likawa lishajinyea bure.
Ya maisha nilidhani
Mizee mingine bwana inazaa mitoto mizuri, kumbe yenyewe milevi, inazalilisha watoto wao tu.
rafiki leo, kesho unageuka adui.
Go away.
Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya. Moyo wa mtu ni kitabu kilichofungwa, ukurasa wa kwanza ni upendo. Nilipoanza safari ya maisha
Njoo, yani nakuona kabisa nikikuchekea utakuja kunipata kichwani. Njoo hapa. Mnene kaa bata aliongezwa sindano. Jinga mmoja. Sogea.
na kivuli.
Jamani kaka, sio taratibu.
Kwa utaratibu upi?
Kwa utaratibu upi ambao unautaka? Sasa nakwambia hivi, hii kauli ya mwisho naitoa. Nikikuona tena kwenye ile shamba, nitakata hizo ngwala zako hizo, nitazikatakata ziwe mbolea kwenye ile shamba.
Yaani unakuwa mimi unanichukulia mimi mjinga sana eh? Eti unikome, unikome haswa.
Ah. Sasa tutaona. Tutaona. Wewe unajifanya mweu. Tutaona. Na nitakuonyesha kwa nini mtoto wa kiume kwenye haja ndogo anasimama afu nyinyi mnachuchumaa. Ina maana mimi ndo kiongozi wa mambo yote. Wewe tedomo kama bata. Jinga.
Nilidhani ni rahisi, katembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho
Karibu ndani mama.
Ah, asante. Uzuri nimeshapaona hapo kwako. Ngoja niwahi nyumbani.
kweli.
Ah, huo sio karimu bwana.
Wengine
Yaani utoke kule uje ufike hapa na uishie hapa hapa, usiingie hata ndani.
Ni kweli, lakini hapa sio mbali sana na nyumbani. Ngoja niwahi, nitakuja siku nyingine.
Sawa, karibu unywe hata maji tu basi mama.
Lakini si ni maji tu.
Yes, bila shaka. Karibu.
Basi sawa.
Sawa sawa, karibu. Kama.
nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani. Maisha nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya. Nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya. Kisha nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya. Moyo wa mtu ni kitabu. Nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui.
Hivi ni nani aliyeleta pombe? Elimu yangu inaniambia akili ni mali, na tusiharibu kwa vitu vidogo tu vinavyopita. Vijana wanasema ni kuondoa mawazo. Yaweza kuwa kweli, lakini kama ni hivyo basi taifa lisingepoteza vijana wanaojiua kwa mawazo kuwa mengi. Na pombe sasa ilivyo shetani, kikombe cha kwanza kinakupa hamsha hamsha, hii hapo. Kikombe cha pili kinakupa tamaa ya mwili, lakini cha tatu na cha mwisho
Kinavunja kabisa mawasiliano ya ubongo na kukuacha huna akili.
Jifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli,
Kuba nyo mavi kubabenyo, kampe ushauri bibi yako mzaa babu na makaburi ya kwenu yote.
lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka mataa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka. Nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nika kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui.
Wewe ulikuwa unalia nini?
Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu.
Hamna kitu baba.
Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya. Nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku.